Natumai u buheri wa afya. Karibu katika kipindi cha leo. Leo nitashughulikia hadithi ya Ahadi ni Deni katika mkusanyiko wa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Fadhumo ni msichana ambaye amepokea waraka wa kujiunga na shule mojawapo maarufu katika kaunti. Hivyo basi amejawa na furaha sana. Siku ya kwenda shule ifikapo, anaandamana na babake mzazi Bwana Khalif, ambaye licha ya uchochole wao amejitolea kwa hali na mali na kumnunulia Fadhumo mahitaji yake yote na hata kulipia karo yake ya shule. Kabla hajaondoka, babake Fadhumo anamwomba Fadhumo aweze kuweka ahadi. Ahadi yenyewe ni ya kutia bidii masomoni ili aweze kukomboa familia yake kutokana na ufukara na hata kujikomboa yeye mwenyewe. Fadhumo anamwahidi babake kuwa angetia bidii masomoni. Vilevile wanasikizana ya kwamba hangeenda nyumbani wakati shule zingefunga muhula wa kwanza na wa pili. Alistahili kwenda kwa mjombake kwa sababu ya ukosefu wa nauli. Fadhumo anasoma na muhula wa tatu unapotimia anakuwa na furaha, kwani anajua ya kwamba wakati wa kwenda nyumbani umekaribia. Hata hivyo, hapo awali alikuwa na sonono kwa sababu wenzake wangerudi shuleni baada ya likizo na kusimuliana hadithi za nyumbani. Anapojiandaa kwenda kukutana na familia yake shule zifungwapo muhula wa tatu unapotamatika, anapokea habari mbaya. Habari ya tanzia kuwa babake mzazi ashafariki. Hili linamfanya Fadhumo ajawe na huzuni, kwani aliona kwamba babake amefariki kabla ya kushuhudia ahadi ambayo alikuwa amemwekea ama amemwahidi. Hata hivyo, hayo maneno ya babake au hayo mazungumzo yake na babake siku ile ya kwanza shuleni anapoyakumbuka ndiyo ambayo yanamfanya atie bidii zaidi masomoni. Fadhumo vilevile alimwona babake kuwa taa ya nyumbani kwani walikuwa wakifanya mizaha kwa pamoja. Anaporejea shuleni mwaka unaofuata, Fadhumo anatia bidii na anakuwa mtiifu vilevile hadi mwalimu mkuu anafurahia na kutamani kuwa kila mwanafunzi katika shule hiyo angekuwa na tabia kama za Fadhumo, basi shule hiyo ingefikia kiwango cha juu zaidi. Fadhumo anapoendeleza masomo yake ya kidato cha pili, kabla ya mwaka kufika katikati, anapata tena ujumbe wa tanzia kuwa mamake mzazi amefariki. Baada ya kupokea ujumbe huu, Fadhumo analazimika kukatiza masomo yake na kuketi nyumbani ili awashughulikie ndugu zake wale wanne, kwa sababu alikuwa amezaliwa katika familia ya watoto tano, na kwa sababu ndiye aliyekuwa kifungua mimba wa kike, basi alihitajika awalee wenzake. Mjomba wa Fadhumo anachukua kakake mkuu na kumsomesha. Haya majukumu ya kulea nduguze yanakuwa magumu kwa Fadhumo Hadi anatamani kuoleka licha ya kwamba alikuwa na umri mdogo. Kuna jamaa mmoja wa babake ambaye alimjia Fadhumo akiwa na nia ya kumsomesha kwa masharti kuwa wakati ambapo shule zingefungwa, basi Fadhumo angehitajika kuwa kimada chake. Pendekezo hilo la jamaa huyo halimpendezi Fadhumo kwani anaona ingekuwa bora iwapo angefanywa kuwa mke badala ya kufanywa kuwa kimada. Baadaye Fadhumo anampata mwanamume mwingine ambaye anaitwa Adan. Kabla hajaoleka na Adan, Fadhumo anamwomba Adan amfanyie mambo kadha wa kadha. Anamweleza kuhusu ahadi ambayo alikuwa amempa babake ya kusoma kwa bidii na kumwomba kuwa amruhusu aendelee na masomo yake. Vilevile anamwomba amsaidie nduguye kukamilisha masomo yake kwa kugharamia karo yake. Vilevile anamwomba aweze kuwalinda wale dada zake na hata kuwapa majukumu yao, samahani, kuwapa mahitaji yao. Adan anapokubali ya kwamba angefanya hayo, basi Fadhumo anaingia katika ule uhusiano wa ndoa na wanafanikiwa kupata watoto watatu kwa miaka 6. Baada ya miaka 6, Fadhumo anamkumbusha Adan kuhusu ahadi aliyokuwa ametoa kwake na anamwomba amletee nyumbani walimu ambao wangemfundisha. Alionyesha ari ya kusoma kwa mwaka mmoja ili afanye mtihani wake wa kidato cha nne. Kumbuka kwamba huyu Fadhumo alikuwa amewacha shule akiwa katika kidato cha pili, mwaka ukiwa haujakamilika wakati ambapo wazazi wake walifariki, na ameketi nyumbani miaka 6 sasa akiwalea wana na akifanya shughuli zingine za nyumbani, akifanya zile kazi za nyumbani kwa bidii, na sasa anaomba tu kusoma kwa mwaka mmoja. Hivyo basi kumaanisha ya kwamba Fadhumo alisomea tu masomo yake ya shule ya upili kwa miaka 2 unusu badala ya miaka 4 jinsi ambavyo inahitajika. Licha ya hayo, Fadhumo anasoma na kupita mtihani wake vizuri. Matokeo yake yanamfurahisha kwani aliweza kupata alama ya cha ya chini, yaani cha hasi. Hivyo basi anajiunga na shule, anajiunga na chuo ambacho kinafundisha elimu ya watu ambao watawafunza watoto wadogo. Na baada ya mwaka moja anapata astashahada. Baada ya kupata astashahada anapata kazi na anaanza kuwafunza wale watoto wadogo. Vilevile kiu chake cha masomo hakikatiki, bado anakuwa na ari ya kusoma zaidi ili apate stashahada. Na watu wanaposikia haya, wanapomwona akienda shuleni kufunza watoto wadogo, wanapomwona akisoma, basi wanakuwa na hisia mbaya, ubabe dume unawatawala. Wanaanza kumuuliza Adan kwa nini akamruhusu mkewe kutoka kwenda kazini kusoma badala ya kuketi nyumbani ili awashughulikie watoto, alinde nyumba na hata amtazame mumewe. Mmoja wa watu hawa ni mjombake Adan ambaye alimpeleka shule akashughulikia mahitaji yake wakati ambapo babake mzazi alifariki.
Anatuma ujumbe kuwa Adan aende amuone, na afikapo kwake mjomba anampa amri na kumwambia ya kwamba aende akatize ule upuzi ambao ulikuwa ukiendelea kwake nyumbani. Mjomba anaonyesha hofu ya Fadhumo kupata elimu. Anaona ya kwamba iwapo Fadhumo angeendeleza elimu yake basi angemea pembe, hangemsikiza mumewe. Vilevile alikuwa na wasiwasi kuwa huenda walimu wa Fadhumo au hata wanafunzi wenzake wakamnyakua na kumwacha Adan bila matumaini. Adan anapotoka kwa mjomba, anaahidi ya kwamba hangeweza kufuata masharti yake kwani alimpenda mkewe kwa dhati na aliona kwamba ajitolee kwa mali na hali ili ahakikishe ya kwamba ametimiza ndoto zake za kutaka kutimiza ahadi ambayo alifanya kwa babake Bwana Khalif. Nimefikia mwisho wa kipindi, naomba mtazamaji uweze kusubscribe. Kwa heri.